Kijana anajiita Chalichalo YouTube. Anafanya tu video tuzuri. Huyu kazi yake ni kazi moja safi. Lakini sasa isipokuwa Kenya economy ni mbaya sasa, huyu angekuwa Mr Bean wa kesho. Lakini kazi ni hapa Kenya ni kutupa. Mambo ni mbaya, uchumi imeharibika. Kila kitu imeenda segemnege. Lakini wacha azidi kung'ang'ana. Mungu wako. Na hii weather leo ni kama kunataka kunyesha. Leo kunataka kunyesha mapema. Hii weather hii. Na kuna kamrembo huko. Hebu nikaangalie nikaone vile. Eh, mrembo. Unaenda wapi? Na hii jua yote imewaka hivi. Na hii jua ni kali. Msichana mrembo kama wewe girl tu unatembea aje kwa jua?
Usinipe kivuli basi.
Si at least ukuje tukunywe hata kama ni kasoda baridi. Pitia hapa tuende ukunywe kasoda baridi.
Hapa.
Eh. Sasa unajua sina ufunguo, watchman alienda na ufunguo na sina ufunguo. Sasa tumia hii kwa leo. Na wewe ni msichana mrembo, ulikuwa unaenda wapi? Ulikuwa unaenda pale. Kama nikuitishia chopa. Unajua mimi nakuanga na private jet. Karibu hapa. Galia tu hapa kidogo. Nimekuja kuona hii shamba. Huku ni kwetu. Lakini sasa nimekuja nimepata watchman hayuko. Hata mimi ndio nilikuwa namngojea hivi ndio tuone kama nitaenda hivi kidogo. Lakini usijali, hapa tuko nyumbani.
Huku ni kwako?
Hapa ni kwangu.
Hakuna mtu ataniuliza?
Hapa hakuna mtu, ukiwa na mimi, hapa uko nyumbani.
Sawa.
Furahia, tulia. Lakini nilikuwa nafikiria unaweza kuwa hata kama ni bibi yangu hivi. Unaona hii shamba yangu ni kubwa na sina mtu mwingine wa kuchunga chunga na yeye.
Kaka.
Unaona aje hiyo maneno?
Si ni mapema sana.
Hiyo si mapema. Unajua sasa hii shamba yote na sina mtu mwingine wa kuachia hapa. Na si hii tu, kuna ingine tena iko na huko nyuma, huko mbele. Bado ni yetu. Na ni mimi tu.
Yenyu ama yako?
Hii ni yangu hii. Hii ni yangu. Hii ni baba yangu aliniachia. Unaona kutoka huko kwa barabara uteremke hadi huko chini. Hii yote ni yetu. Lakini sasa ni yangu. Mimi ndio niliachiwa hapa. Na ninatafuta kamrembo hivi at least tuanze maisha. Unaona tukijenga hata hapa hakuna ubaya. Hii shamba ni kubwa.
Mrembo kama mimi.
Mrembo kama wewe. Unaona? Na huku maduka ni mbali. Unajua sasa huyu soja hata sijui ameenda, sijui namlipanga pesa ya kazi gani. Huko maduka ziko mbali, ningemtuma akuje na kasoda baridi at least tukunywange hapa. Tukiona vile kunaenda, tukipanga maisha vile tutakuwa tunaanza kujenga. Vile hata tutanunua gari.
Unanunua hadi gari?
Next week na plan kuenda Coast. Hata ni vizuri nimekupata ndio tuenda Coast.
Tutaenda na wewe.
Lazima tuende na siwezi kuacha. Akali toto kama wewe nitakuacha. Lazima tuende na wewe.
Uko na pesa. Hii yote ni yako.
Tutafute hii shamba yote huku. Inaanzia huko. Uteremke hadi huko chini yote. Hiyo ni yangu. Mimi sasa ndio nataka kukuja ni tuone vile kuko.
Watchman.
Tununue gari at least tupanga panga mambo mbili.
Soja.
Usinisahau.
Siwezi kusahau.
Usikumbuke.
Hata wewe na kuna mtu hapo anashinda akipiga piga kelele. Huyo ni nani anapiga piga makelele hapo? Hebu nimwangalie kidogo.
Soja.
Wewe tulia hapo dakika moja. Wewe ni nani?
Hadi nikuulize.
Na mbona unapita ukipiga makelele hapa?
Nani alikuandika kazi? Mbona una uniform? Eh?
Wewe ni nani?
Mbona una uniform?
Wewe ni nani na unashinda kupiga makelele hapa?
Mimi ni mwenye hapa.
Mwenye hapa nani?
Eh? Wewe unafanya kazi bila, yaani kijana umekuja hapa soja, soja na unavaa viatu kama hizi, si ndio?
Mimi ndio mwenye hapa. Wewe ni nani?
Hizi ni viatu za kuvaliwa na soja.
Hebu jitambulishe, wewe ni nani?
Eh?
Wapi ID?
Wewe unaniuliza kama wewe ni nani?
Wapi ID?
Wewe ni nani hapa?
Mimi nafanya wapi ID wewe?
Wewe unafanya kazi hapa, unajua mwenye hapa?
Wewe si mwenye hapa ninajua.
Hebu fungua hii geti ama nipite na wewe vibaya sana.
Wewe wapi ID yako?
Utafungua geti?
Na wapi certificate ya corona?
Utafungua geti?
Nikiona hizo vitu mbili ndio tuongee. Wapi ID yako?
Nakuuliza swali yako huko.
Huyo ni sister yangu wako huko. Wapi ID?
Sister yako. Ule ni sister yako.
Huyo ni sister.
So mnafanya naye kazi hapa.
Wapi ID na ameniletea lunch. Wewe ni nani?
Amekuletea lunch saa hii saa 2 asubuhi unaletewa lunch.
Wewe ni nani?
Wewe ni Mluya?
Mimi ni Mluya.
Sasa saa hii asubuhi saa 2 sister yako amekuletea lunch. Uko sure ni sister yako?
Wapi ID na certificate ya corona?
Kijana anasema fungua hii mlango.
Sifungui hadi nione ID.
Kijana utamwaga unga leo.
Wapi ID? Niangalie ID.
Jua ni watu wagani unaongelesha hivyo.
Nataka kuona ID na certificate ya corona.
Umesikia? Umesikia?
Wewe kama huna ID unanisumbua bwana. Hebu toka uende kama huna hizo vitu mbili.
Oh, unaongea vibaya, unaongea rude. Kijana anasema fungua hii gate.
Tusisumbuane boss. Kama huna ID na una certificate ya kuonyeshana umepimwa corona,
Fungua hii gate. Fungua hii gate. Na sitaongea mara mbili.
wapi ID?
Sitaongea mara mbili.
Kama una ID rudi, enda mahali ulikuwa unaenda.
Kijana, fungua hii gate.
Hii shamba watu wapitangi. Wewe unaona kuna mtu hapo?
Hii shamba ni yangu.
Wapi ID?
ID unaniuliza kama wewe ndio nani?
Nataka nione ID.
Wewe ndio nani?
Mimi ndio mwenye huku. Wapi ID?
Wewe ndio mwenye huku wewe.
Eh.
Hapo ndio mmefikishana watchman, mnarudishiana na landlord.
Wapi ID?
Yeah? Watchman na landlord. So hizo vitu mbili unasikia zinaingiana kweli?
Nataka kuona ID. Nataka kuona ID.
Unataka kuona ID?
Eh.
Haya, piga simu ikuja wapi? Pigia mkubwa wako simu.
Mbona nipigie mkubwa wangu simu hapa kidogo.
Hata acha kupigia mkubwa wako. Uko na namba ya mwenye ploti?
Niko na namba yake.
Umewahi muona?
Sijawahi muona lakini si wewe.
Hujawahi muona mahali? Hujawahi muona mahali?
Sijawahi.
Uko na namba ya mwenye ploti mwenyewe?
Niko nayo. Wacha nimpigie.
Usipigie hata tajiri yako, mpigie simu. Watchman siku hizi mnakuanga na kiburi sana.
Ndio hiyo inaitana.
Acha itane, acha achukue simu. Thank you.
Eh, leo nimemwaga unga.
No, no, no,
Unajua mdosi sasa, mdosi unajua sasa ni unajua kazi inafaa ifanywe hivyo watu wa mdosi hiyo.
Umepiga simu? Hapana, hapana, hapana. Si umenitusi? Si umenitusi?
Tusiende hapo mdosi.
Hapana, hapana.
Unajua sasa hapa ni kuelewana.
Wewe fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Unajua mdosi
Sitaki kusikiza.
kazi unajua lazima unaona vile nimelinda kazi vizuri.
Takuitia polisi hapa. Takuitia polisi hapa.
Mdosi isifike hapo.
Takuitia karau hapa.
Mdosi unajua sasa hata watoto wangu wanategemea hapa ndio wakule mdosi.
Hapana, mimi si mdozi wako. Nimekuambia vizuri sana unifungulie gate, niende niangalie ploti yangu vizuri na gari yangu, umekataa.
Nimeelewa mdosi lakini
Ni nani kwako?
leo ni ile siku kuna haribikanga. Huyu ni sister yangu mdosi, hata alikuwa amekuja kuniomba tu pesa. Asikii vizuri, anataka kwenda hospitali.
Yaani watchman, unaenda unakuja na mabebi zako hapa pali pa kufanya kazi.
Tafadhali mdosi, hata unajua hata unafaa kuelewa kidogo hii mambo hata wewe unafaa kuelewa.
Eh? Naelewa aje nini? Sasa wewe fanya hivi, ile bagi yako nenda chukua, nenda.
Mdosi mdosi tafadhali.
Kazi imeishia hapo. Ukinisumbua sana naita polisi. Chukua bag.
Mdosi tafadhali. Unajua watu ni kuongea na kuelewana.
Chukua bag. Chukua bag. Chukua bag.
Hey.
Na nimemaliza hiyo story. Niite kazi ingine hapa haraka haraka.
Sasa hata wewe unasema wewe ni sister yangu.
Hey, babe, ni nini? Si ulisema hii shamba ni yako.
Huko si kwangu, hata mimi nimeajiriwa kazi.
Sasa hizi ni tunaenda wapi?
Mimi ninaenda kwangu, niko na bibi na watoto.
Guy, na mimi.
Mimi sijui wewe ulikuwa unaenda wapi? Wewe enda mahali ulikuwa unaenda.
Guy, usiniache.
Lakini mdosi, tuongee hii maneno tafadhali.
Hapana, hapana.
Unajua wanaume ni kuongea na kusikizana.
Mimi nishamaliza story. Wewe na bebi yako
Tafadhali unajua sasa